طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: النهمه في الطلب. النهمه في الطلب أي شدة الاجتهاد وبذل الوسع. النهمة أي شدة الاجتهاد وبذل الوسع. Nahma maana yake ni jitihada ya nguvu na kutoa juhudi katika kutafuta ilmu ya kisheria. Qala an-nahmatu fi at-talab, na alif na lam katika neno at-talab imekaa badali ya al-mudhaf al-mahdhuf wa taqdir al-kalam an-nahma fi talab al-ilm ash-shar'i. قال إذا علمت الكلمة المنسوبة إلى الخليفة الراشد علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه قيمة كل امرئ ما يحسنه. Utakapotambua alkalimata almansuba, neno ambalo limeegemezwa ila alkhalifati ar-rashid, kuelekea kwa khalifa muongofu Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Muradi wa alkalima ni alkalam. Qawluhu idha alimta alkalimata ay alkalam, lianna alkalima kwa mujibu wa istilah ya wanachuoni wa nahwu ni lafdhun mufrad, lakini katika lugha ya Kiarabu kama bayana dhalika Sheikh al-Islam wa ghayruhu anna alkalimata fi al-lugha tutlaq ala alkalam almufid. Kwa hapa idha alimta alkalimata almansubata ay idha alimta alkalam almansub ila alkhalifati ar-rashid. Na aliposema maneno yake muallif almansuba isharatun ila adami sihhati isnadiha, ishara min almuallif rahimahullah, hiyo ni ishara ambayo ameashiria muallif rahimahullah ta'ala ila adami sihhat isnad hadhihi alkalima, kwamba isnadi ya kalima hii yani fihi maqal, lakin kalima mashhura. Wanasema ahlul ilmi ghalabat shuhratuhu alisnad, ghalabat shuhratuhu alisnad, umashuhuri wake umeshinda isnad. Na kauli yake aliposema al-Khalifatu ar-Rashid, al-Khalifa ar-Rashid, yamechukuliwa katika maneno ya Bwana Mtume alayhi as-salatu wassalam, al-khulafa'u ar-rashidun alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Na ala al-qawl al-mashhur al-khulafa'u ar-rashidun hum Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali, ala al-qawl al-mashhur. والصواب kwamba man huwa al-khalifatu ar-rashid au man hum al-khulafa'u ar-rashidun, kama anavyosema al-Imam al-Allama Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah, huwa kullu man khalafa ar-rasul alayhi salatu wassalam fi al-ilmi wal-amali wad-da'wa. As-sawab kwamba al-khulafa'u ar-rashidun katika hadithi wanaokusudiwa huwa kullu man khalaf an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-amali wal-ilmi wad-da'wa, yani wanaingia masahaba wote, na ikiwa wanaingia masahaba wote na wale al-khulafa'u al-arba fa min babi aula. Qala qimatu kulli imri'in ma yuhsinuhu, thamani ya kila mtu, thamani qimatu kulli imri'in, thamani ya kila mtu, ma yuhsinuhu, hutokana na kile ambacho anakiweza kwa ubora. Qimatu kulli imri'in, kima au thamani ya kila mtu, ma ni kile ambacho yuhsinuhu, ni kile ambacho anakiweza. Maana yake ni kwamba maneno haya au kabla hadha الكلام أخرجه الخطيب البغدادي رحمه الله تعالى. هذا الكلام أخرجه الإمام الخطيب البغدادي رحمه الله تعالى في تاريخ البغداد، في تاريخ بغدادي. أخرجه الإمام الخطيب البغدادي رحمه الله تعالى katika tarikh Baghdad. Na maana ya maneno haya qimatu kulli mri'in ma yuhsinuhu, maana yake anna qimata almar'i biziyadati ilmihi wa fiqhihi fi ad-din. Anna qimata almar'i, kwamba qima ya mtu biziyadati ilmi, kwa kuzidi ilmu yake, wa fiqhihi fi ad-din, kwa maana kullama izdada al-insanu ilman Izdadat qimatuhu wa fadluhu baina an-nasi wa baina Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mtu ilmu yake inapokuwa kubwa, basi inazidi thamani yake mbele za watu na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa alkalima akhrajaha al-Khatib rahimahullah. Qala waqad qil laysa kalimatan ahaddu ala talab al-ilmi minha, na pamesemwa kwamba hakuna maneno ni ambayo yenye kushajiisha zaidi, ahadh ay ashaddu hathan, hakuna maneno yenye kushajiisha zaidi ala talabi alilmi, juu ya kutafuta ilmu ya kisheria, minha, kuliko maneno haya ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Waqad qil, na kauli ya muallif rahimahullahu ta'ala aliposema waqad qil isharatun minhu rahimahullahu ta'ala ila tad'ifi hadhihi almaqula, aliposema waqad qil laysa kalimatun ahaddu ala talab alilmi minha. Kwa nini amesema waqad qil na wala hakusema qala ba'dhum? Isharatun minhu, akitoa ishara ila tad'if hadhihi almaqula, kuyadhoofisha maneno haya. Maneno gani? Kwamba hakuna katika maneno ya watu, hakuna katika maneno ambayo yanashajiisha zaidi katika kutafuta ilmu kuliko maneno haya ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Na hii qil ruya inaitwa ni sighat madha? Sighat at-tamrid, sighat at-tamrid ambayo wanayatumia ahlul ilm hasa katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika maneno ya ahlul ilm fi isharat ila tad'ifiha. Na nikosa mathalan, kuna baadhi ya watu wanasema waqad ruwiya 'an nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala innamal a'malu binniyat. Hilo ni kosa. Usitumie lugha waqad ruwiya 'an nabii sallallahu alaihi wasallam, imepokelewa kutoka kwa lafdhi ya ruwiya 'an nabii sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni sahihi, katika hadithi ambayo ni sahihi. Hata Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika Tamamul Minna alipomkosoa Sayyid Sabiq katika Fiqh Sunna ametaja baadhi ya mawadhi fi hadhihi al-umur. Kwa kauli yake Sheikh Bakr Abu Zaid rahimahullah, waqad qil isharatu minhu ila tad'if hadhihi al-maqula, anadhoofisha maneno haya. Lakini je, kuna maneno yenye kushajiisha zaidi katika kutafuta ilmu kuliko maneno haya ya Ali bin Abi Talib? Fahuna fihi ihtimalan, fahuna fihi ihtimalan. Ihtimalu al-awwal an yurid umum al-kalam, an yurid, yani hakuna maneno ambayo yanashajiisha zaidi katika kutafuta ilmu. Maneno yake aliposema laisa kalimatan ay umumu al-kalam, maneno yote bima fihi kalamu Allah wa kalamu Rasul alayhi salatu wassalam. Hakuna maneno ambayo yanashajiisha zaidi katika kutafuta ilmu, sawa sawa ni maneno ya Allah au ni maneno ya Bwana Mtume au maneno ya watu wengine kuliko maneno haya. Fahadha batilun bila shak, fahadha batilun bila shak. Hakuna shaka maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam haya yanawashajiisha watu zaidi katika kutafuta ilmu, kama alivyosema Allah, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin wa ghairi dhalik. Lakin in qusida, ikiwa atakusudia muallif fi kalami nnasi ghaira rasul, la laysa kalimatan ahaddu ala talabi alilmi minha ay min kalami nnas ghaira rasul, katika maneno ya watu yasiokuwa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha qalahu jamaatu min ahli alilm. Tuko pamoja? Maneno haya wameyasema wengi katika wanawachuoni kwamba maneno haya yamezungumza kwa ikhtisar kushajihisha watu kupata suala zima la ilm, kama qala al-Imam Ibn Abd al-Barr rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Ibn Abd al-Barr rahimahullahu ta'ala alipoyataja maneno haya katika Tamhid akasema, hadha al-kalam min al-kalam al-ajib al-khatir wa qad tara an-nasu ilayhi kull matir. Hadha al-kalam, maneno haya al-ajib ni ajabu, al-khatir, maneno ya hatari yenye maana ya ndani kabisa, wa qad tara an-nasu ilayhi kull matir. Kwa hiyo ikiwa muradi waliyesema maneno haya laisa kalimatan ahaddu ala talabi al-ilmi minha ay min kalami an-nas ghaira ar-rasul, katika maneno ya watu yasiokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahadha naam, fahadha naam, kama qala al-Imam al-Khatib al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala. Na pia amesema Amr ibn Bahr, Amr ibn Bahr kama naqala anhu Ibn Abi Dunya, anasema la a'lam fi kalami an-nas, qala la a'lam fi kalami an-nas kalimatan ahkam min hadhihi al-kalima.
La a'lam min kalami nnas, sifahamu katika maneno ya watu, yani ghaira rasul alayhi salatu wassalam, kalimatan ahkam min hadhihi alkalima.
La a'lam nas, fahamu maneno ya watu, ghaira rasul alayhi salatu wassalam kalimatan ahsan min hadhihi kalima.
Kwa hiyo maneno haya ameyazungumza Amr ibn Bahr kama nakalahu anhu Ibn Abi Dunya rahimahullahu ta'ala.
Hiyo maneno haya amezungumza Amr ibn Bahar nakalahu anhu Ibn Abi Dunya rahimahullah ta'ala.
Na ukisoma Sharh Ibn Uthaymeen utakuta amemkosoa muallif rahimahullah na amesema maneno haya laysa sawab, laysa sawaban, yani laysa kalimatan ahaddu ala talab alilm minha.
Na ukisoma Uthaymeen utakuta amemkosoa muallif rahimahullah, maneno haya laysa sawab, laysa sawaban, kalimatan ala talab al-ilm minha, lakini ukosoaji Imam Uthaymeen unalenga katika umumu al-kalam, yani kalam Allah wa kalamu rasul, hadha la shakka annahu khata.
Lakini ukosoaji Imam Ibn Uthaymeen unalenga katika umumu alkalam, yani bima fihi kalamu Allah wa kalamu rasul. Naam, hadha la shakka annahu khata. Qala fahdhar au faida, maneno haya ya Ali bin Abi Talib, qimatu kulli imri'in ma yuhsinuhu, yanafanana maneno ya Ibrahim Al-Qassar.
Qala fahdhar au faida, haya ya Ali bin Abi Talib, qimatu kulli ma yuhsinuhu, yanafanana maneno ya Ibrahim Al-Qassar.
Ibrahim Al-Qassar anasema qimatu kulli insani biqadri himmatihi, biqadri himmatihi, qimatu kulli insani biqadri himmatihi, qima ya kila mtu kiwango chake ni kutokana na himma aliyokuwa nayo.
Ibrahim Al-Qassar anasema qimatu kulli insani biqadri himmatihi, biqadri himmatihi, qimatu kulli insani biqadri himmatihi, kima ya kila mtu kiwango chake kutokana na himma aliyokuwa nayo.
Ikiwa himma yake ni dunia, basi fala qimata lah, na ikiwa himma yake ni akhira, fahadha rafi' alqimma.
Ikiwa himma yake ni dunia, fala qimata lah, ikiwa himma yake ni akhira, fahadha rafi' alqimma.
Kwa kadhalika yanafanana maneno ya Ibrahim Al-Qassar Ar-Raqi rahimahullahu ta'ala.
Kwa kadhalika yanafanana maneno ya Ibrahim al-Qassar Ar-Raqi rahimahullah ta'ala.
Qala fahdhar ghalat alqa'il, jitahadhari, yani fahdhar.
Qala fahdhar ghalat alqa'il, tahadhari, yani fahdhar, fa kwa nini amesema fa?
Fa ni kwa nini amesema fa, hajasema ihdhar?
Ihdhar
Aba Khalid, kwa nini amesema fahdhar?
Aba Khalid, kwa nini amesema fahdhar?
Amesema fahdhar kwa sababu ndio jawabu shart pale aliposema idha alimta alkalimata, utakapoyafahamu maneno ya Ali bin Abi Talib, kiyafahamu fahdhar, basi jitahadhari.
Amesema fahdhar kwa sababu ndio jawabu pale idha alimta alkalimata, utakapoyafahamu Talib yafahamu fahdhar, tahadhari.
Kuna alaka baina idha na baina ya tayib.
Kuna alaka baina idha baina ya tayib.
Qala fahdhar ghalata alqa'il, jitahadhari na makosa ya msemaji aliposema ma taraka al-awwalu lil-akhiri, ma taraka al-awwalu lil-akhiri, sio lil-akhar.
Qala ghalata alqa'il, tahadhari na makosa msemaji ma taraka al-awwal lil-akhiri, ma taraka al-awwalu lil-akhiri, sio lil-akhir, ma taraka al-awwalu lil-akhiri.
Ma taraka al-awwalu lil-akhiri. Al-muradu bil-awwal المتقدم، أي ما ترك المتقدم للمتأخر.
المراد الأول المتقدم، أي ما ترك المتقدم للمتأخر.
المراد بالأول أي المتقدم.
المراد الأول أي المتقدم.
Hajaacha yule aliyetangulia, yani as-salafu salih hawajaacha lil-akhiri ay lil-khalaf, lam yatruk shay'an.
Hajaacha yule aliyetangulia, yani as-salafu salih, hawajaacha lil-akhir lil-khalaf lam yatruk shay'an.
Na muradu wa ma huna ma ni nafia, ay ma taraka al-awwalu lil-akhiri shay'an,
Na ma huna ma nafi, ma taraka al-awwal lil-akhir shay'an,
hakuacha wa mwanzo katika wema waliotangulia kumwachia atakayekuja baada yake madha, hakuacha chochote katika mambo ya ilmu.
hakuacha wa mwanzo katika wema waliotangulia kumwachia atakayekuja baada yake madha, hakuacha chochote katika mambo ya ilmu.
Yani usihangaike kuanza kupekua na kusoma kwa juhudi, kwa sababu yote utakayohangaikia tayari masalafu washafanya nini, wameshayazungumza.
Yani usihangaike kuanza kupekua na kusoma kwa sababu yote utakayohangaikia tayari masalafi ashafanya nini, wameshayazungumza.
Wasawabuhu, na sawabu wa maneno haya useme kam taraka al-awwalu lil-akhir, yani maana ya maneno haya ma taraka al-awwalu lil-akhir ni tathbit, ni tathbit, sio tathbit.
Wasawabuhu, na sawabu wa maneno haya kam taraka al-awwalu lil-akhir, yani maana ya maneno haya ma taraka al-awwal lil-akhir tathbit, tathbit sio tathbit, tathbit ni kumfanya mtu azembee katika kutafuta ilmu ya kisheria, mtu azembee katika ilmu, kwa sababu ikiwa masalafi washayazungumza yote katika mambo ya kiilmu, masalafi wema waliotangulia, sio masalafi, sio masalafi wema ambao wametangulia wameshazungumza yote ambayo yametajwa katika.
Tathbit ni kumfanya mtu azembee katika kutafuta ilmu ya kisheria, kumfanya mtu azembee katika ilmu ya kisheria, kwa sababu ikiwa masalafi washayazungumza yote katika mambo ya kiilmu, tukusudia masalafi wema waliotangulia, sio masalafiyun, tukusudia masalafi wema ambao wametangulia, wameshayazungumza yote ambayo yametajwa katika ilmu. Sasa wewe tatlubu ilma limadha?
Sasa wewe limadha unatafuta ilmu ili iwe nini?
Unatafuta ilmu ili iwe nini? Kwa ma taraka al-awwalu lil-akhir, maneno haya ya tahadhari, kwa sababu ukiyazingatia maneno haya yatakufanya uwe mzembe katika kusoma.
Kwa ma taraka al-awwal lil-akhir, haya tahadhari, sababu maneno haya mzembe katika kusoma.
Na sawabu ya maneno haya useme kam taraka al-awwalu lil-akhir, ni mangapi aliyoyawacha wa mwanzo kumwachia atakayekuja baadaye.
Na sawabuhu, sawabu maneno haya useme kam taraka al-awwalu lil-akhir, mangapi aliyowacha wa mwanzo kumwachia atakayekuja baadaye.
Walmuradu bikam huna kam al-khabariyya, lianna kam ala naw'ain, kam istifhamiyya wa kam al-khabariyya.
Muradu kam huna kam al-khabariya, lianna ala naw'ain, kam istifhamia wa kam al-khabariya.
Utamwambia mtu kam kitaban qara'ata, kam kitaban qara'ata, hadha kam madha istifhamiyya.
Kumwambia mtu kam kitaban qara'ata, kam kitaban qara'ata, kam madha istifhamia, unamuuliza swali kwamba vitabu vingapi ambavyo umesoma, fahitaji ila madha, ila jawab, fahitaji ila jawab, kitaban au kadha.
Unamuuliza swali kwamba vitabu vingapi ambavyo umesoma, fayahitaji ila madha, ila jawab, fayahitaji ila jawab, naambia 20 kitaban au kadha. Na kam al-khabariyya allati la tahtaj ila jawab, haihitaji jawabu na wala haiwi madha, na wayakunu maanaha al-akthar, kama kauli ya Allah subhanahu wa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah.
Kam al-khabariya allati la tahtaj ila jawab, haihitaji jawabu na wala haiwi madha, na maanaha akthar, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan, wa kam min fi'atin, kusema
Wa kam min fi'atin, huwezi kusema ni makundi mangapi, kwa maana ni swali istifhamia, la, hadha sual madha khabariya, khabar, yani kathir min hadhihi alfi'at.
kwa maana ni swali istifhamia, la sual madha khabariya, khabar, yani kathir min hadhihi alfi'at.
Kam taraka al-awwalu lil-akhir, ay kathir kathir taraka al-awwalu lil-akhir. Kwa hiyo ni kweli masalafu salih amezungumzia ilmu mbalimbali, lakini pia kuna mustajaddatul umur, kuna mambo mapya katika kila karne au katika kila asri ambayo yanakuja, ambayo watu wanatakiwa wafahamu mambo ya kisheria au hukumu za kisheria katika mambo hayo. Qala fa alayka bilistikthar min mirathi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, basi fa alayka, jilazimishe wewe, bilistikthar, kwa kuzidisha, min mirathi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, uzidishe mirathi ya bwana mtume alayhi as-salatu wassalam. والمراد من ميراث النبي أي ما أورثه النبي صلى الله عليه وسلم لأمته. من ميراث النبي صلى الله عليه وسلم أي ما أورثه النبي صلى الله عليه وسلم لأمته، لا ما ورثه منه صلى الله، لا ما ورثه الرسول عليه الصلاة والسلام من آبائه. Muradi wake ni yale ambayo ameyawacha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu wake, ma awrathahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ummata. Ndio. Na Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah ametaja aliyowarithisha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam ummati wake ni mambo mawili, mirathu nabii sallallahu alaihi wasallam ala naw'ain, alquran was-sunnah. Aliyowarithisha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam umma wake ni alquran na sunna za bwana mtume alayhi as-salatu wassalam. Qala wabdhulu alwus'a fi at-talab, na toa nguvu zako, alwus'a ay alquwa wattaqa, wabdhulu alwus'a fi at-talab, natoa nguvu zako katika kusoma ilmu ya dini. Fi talab tumesema kwamba alif na lam ni badali ya almudaf almahdhuf, ay wabdhulu alwus'a fi talab alilm, toa nguvu zako katika kutafuta ilmu ya kisheria. Watahsil ay wa atamakkun fihi, at-tahsil muradi wake atamakkun fi alilmi alshar'i, wa at-tadqiq muradi wa tadqiq ay tadqiq masailihi bilitqani walmaharati fihi. Maana ya at-talab ay talab al-ilmi al-shar'i, kusoma ilmu ya kisheria. Wat-tahsil ay at-tamakkun fihi, na kutamakan katika ilmu ya kisheria. Wa at-tadqiq ay tadqiq masailihi bilitqan walmaharati fihi, na kuyafanyia tadqiq masala kwa kuyafanya vyema na umahiri katika masaili mbalimbali ya dini. Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullahi ta'ala akatoa tambihi akasema, haya ni khilaf na baadhi ya watu wanaochukua bidhawahir madha, bidhawahiri nusus, wanachukua dhahiri tu ya nusus za kitabu na sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, pasi na kufanya tadqiq, yani al-itqan fi al-masail wal mahara fi al-masail al-ilmiya al-madhkura fiha. Qala wa mahma balaghta min al-ilm fi al-ilm, na kiwango chochote utakachofika katika ilmu, fatadhakkar, basi kumbuka, kam taraka al-awwalu lil-akhir, kam taraka al-awwalu lil-akhir, mangapi walioacha watu wa mwanzo kuwaachia watu wa mwisho. Maana yake ni kwamba kiwango chochote utakachofika katika ilmu, falam tablughu dhurwatahu, utakuwa bado hujafika kiwango kikubwa cha ilmu, kwa sababu al-Imam Shafi'i rahimahullah tunsab ilayhi maqula annahu yaqul al-ilmu bahr la sahila lahu, al-ilm bahr la sahila lahu, elimu ni bahari ambayo hakuna mtu anaweza kuogelea katika bahari hiyo ya ilmu. Kadhalika alilmu idha a'taytahu kullak lam yu'tika illa ba'dha, ilmu utakapoipa wakati wako wote kuitafuta haitakupa isipokuwa baadhi. Kwa vyovyote utakapofika katika ilmu usije ukajiona kwamba tayari umeshafika. Kumbuka tu kam taraka al-awwalu lil-akhir, hautaweza kufika yani kuwa na kilele katika masala ya ilmu, kwa sababu ilmu ni baharun la sahila lah. Na ukiyakumbuka maneno haya, kam taraka al-awwalu lil-akhir, tastafid amrayn, tastafid amrayn. Al-awwal al-jidda wal-ijtihad fi at-tahsil al-ilmi. Al-amr al-awwal al-jidda wal-ijtihad fi tahsil al-ilm. Jambo kujitahidi na kuwa na juhudi katika kutahsili al-ilm. Al-amru athani inkisaru an-nafsi wat-tawadhu', inkisar an-nafs wat-tawadhu', kuvunjika nafsi ya mtu na kuwa na tawadhu'. Inkisar an-nafs Wa atawadhu, kwa sababu ukijiona tayari nimekushafika na nimeyafahamu yote walioyafahamu watu katika ilmu, unaweza ukawa na alghurur waliyadhu billah. Qala rahimahullahu ta'ala wa fi tarjumati Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Jalil, na katika tarjama ya Ahmad ibn Abd al-Jalil fi tarikh Baghdad lil-Khatib ذكر من أو ذكر من قصيدة له, imetajwa katika kasida yake aliyoitaja Ahmad ibn Abd al-Jalil, asema la yakunu sari mithla ad-dani, la yakunu sari mithla ad-dani, la wala dhu dhakai mithlu al-ghabi, qimatu al-mar'i kullama ahsana al-mar'u qada'un min al-imam Ali. Asema la yakunu sari ay la yakunu sharif ali al-himma, la yakunu sari ay la yakun sharif ali al-himma, mtu ambaye ni mtukufu ambaye ana imma halia, mithla dani, hawezi kuwa sawasawa na mtu duni. Mithla dani, hawezi kufanana na mtu duni ambaye ni dani alhimma, mtu ambaye mwenye himma dani. La, anasema hawi hivyo. Wala dhu dhakai mithlu alghabi, na wala mtu mwenye dhakaa na akili iliyochangamka hafanani sawa sawa na mtu ghabi, mtu mpumbavu, hawafanani. Kama asivyofanana asharif wa dani, kadhalika hawafanani aldhaki na alghabi. Qala qimatu almar'i kullama ahsana almar'i, kima cha mtu ni kile ambacho yeye amekifanyia wema. Yani ni istinbat ya maneno ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, au kuyatungia beti maneno ya Ali bin Abi Talib yale yaliyotangulia. Qimatul mar'i, thamani ya mtu, kullama ahsana almar'u, ni yale ambayo ameyafanya vizuri na anayoyaweza mtu. Qada'un min al-Imam Ali, hiyo ni hukumu imetoka kwa Imam Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Qada'u min Imam Ali, hiyo ni qada kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhum. Qala rahimahullahu ta'ala ar-rihlatu li-talab. Kadhalika katika sifa ambazo anapaswa asifike nazo talibul ilm na hayatihi al-ilmiya, ar-rihla li-talab, kutoka na kwenda kutafuta ilmu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa kuna adilla ambazo zimetumika katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume alayhi as-salatu wassalam katika suala la ar-rihla li talab al-ilm, kutoka katika kutafuta ilmu ya kisheria. Mfano kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala isemayo ma kana almu'minuna liyanfiru kaffatan falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ad-din. Fama kana almu'minuna liyanfiru kaffa, ijapokuwa kuna tafsiri mbili za wanawachuoni. Tafsiri ya kwanza ni kwamba haiwi kwa waumini watoke wote, waende wapi? Watoke wote waende jihadi. Makana almu'minuna liyanfiru kafa ay liyadhhabu jihadan fi sabilillahi tabaraka wa taala, bali waende baadhi yao na wengine wabakie, liyataallamu dina min ar-rasul alayhi salatu wassalam fi al-Madina. Na tafsiri ya pili ambayo hadha tafsir alladhi yutabiqu al-ma'na al-matlub huna ni kwamba ma kana almu'minuna liyanfiru kafatan fi talab al-ilm, sio haiwezekani kwa waumini wote watoke waende kutafuta ilmu ya kisheria, bali watoke baadhi yao wakatafuta ilmu na baadhi yao inabidi wabaki katika i'maru albilad wa nahwi dhalik, wallahu a'lam. Kwa aya kama hiyo. Na hadithi ni hadithi ya Abu Huraira ambayo ameitoa al-Imam Muslim rahimahullah, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Kwa ar-rihla li at-talab. Lakini zitakuja dawabit na shurut ambazo wameziweka ahlul ilm katika masala ya khuruj au masala ya ar-rihla li talabi al-ilm. Qala man lam yakun ruhlatan lan yakuna ruhla, man lam yakun ruhlatan bikasri al-ha, man lam yakun ruhlatan lan yakuna ruhala, yule ambaye hajawahi kutoka yeye mwenyewe kwenda kutafuta ilmu, basi hawi mtu stahiki watu watoke waende kutafuta ilmu kwake yeye. Ikiwa wewe mwenyewe hujatoka kwenda kusoma, basi sio stahiki watu watoke waje kusoma kwako. Man lam yakun ruhla Ay man lam qala faman lam yarhal fi talab alilm, yule ambaye hajawahi kutoka kwenda kutafuta ilmu ya kisheria.
أي قال فمن لم يرحل طلب العلم، yule ambaye hajawahi kutoka kwenda kutafuta ilmu.
Itakuja maelezo ya Imam al-Khatib al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala katika hadithu sabiq.
Itakuja maelezo ya Imam al-Baghdadi taala sabiq.
Maana ya kutoka haina maana kwamba lazima utoke min baladika ila baladin akhar.
Maana ya kutoka haina maana kwamba lazima utoke min baladika ila baladin akhar.
Mujarrad wa kutoka min baitika ila almasjid, hadha yu'tabaru madha?
Mujarrad wa kutoka min baitika ila masjid, hadha yu'tabaru madha?
Ay yu'tabaru rihla, au wengine rihla maanawia, hata ile kuhangaika baada ya kuchukua misingi, kuangalia buhuth alilmiya fi alkutub, kadhalika yu'tabaru madha?
Yu'tabaru rihla au rihla maanawia, hata ile kuhangaika baada ya kuchukua misingi, kuangalia buhuth kutub, kadhalika yu'tabaru madha?
Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman.
Salaka tariqan fihi ilman.
Kwa hiyo kwa hali yoyote wasitatu shurutu inshallah wal qawaid.
Kwa hali yoyote inshallah qala faman lam yarhal fi talab alilm, yoyote ambaye hajahangaika kutoka katika kusoma ilmu, bahthi an shuyukh, katika suala la kuwatafuta mashekhe zaman isnad, walikuwa wanahangaika mashekhe mbalimbali kwa malengo mbalimbali.
Qala faman lam yarhal fi talab alilm, yoyote ambaye hajahangaika na kutoka katika kusoma ilmu, lilbahthi an shuyukh, katika suala la kuwatafuta mashekhe. Katika zamanu isnad walikuwa wanahangaika kutafuta mashekhe mbalimbali kwa malengo mbalimbali. Miongoni mwao ni kwa sababu ya ulu madha, ulu al-isnad, ulu al-isnad.
Wao ulu madha ulu ulu.
Inawezekana hapa kwetu mathalan tulipo hivi sasa Yaman, kuna hadithi ya Bwana Mtume alayhi as-salatu wassalam, au tupige mfano ambao uko wazi, ala sabili madha, ala sabili almithal.
Inawezekana hapa kwetu mathalan sasa Yaman kuna hadithi ya Mtume alayhi assalatu wassalam, au mfano ambao uko wazi, ala sabili madha, ala sabili almithal, tuna shekhe wa shekhe wetu ambaye ni Sheikh Hadi Alwadi'i, alafu shekhe wetu ni Abdurrahman Al-Adani, alafu Bashar Al-Adani, alafu Sheikh.
Tuna shekhe wa shekhe wetu ambaye ni Sheikh Muqbil Ibn Hadi Alwadi'i, alafu shekhe wetu ni Abdurrahman Al-Adani, alafu Bashar Al-Adani, alafu mathalan Sheikh Anis. Watu wangapi?
Wangapi?
Sheikh Muqbil, Sheikh Abdurrahman, Sheikh Bashar, Sheikh Anis.
Sheikh Muqbil, Abdurrahman, Bashar, Sheikh Ali.
Tayeb.
Tayeb.
Lakini katika hawa Sheikh Abdurrahman yuko hai.
Lakini katika hawa yuko hai Rahman ambaye yeye amepokea kutoka kwa Sheikh Muqbil yuko hai, lakini yuko mbali, mathalan yuko Misri.
Sheikh Abdurrahman ambaye yeye amepokea kutoka kwa Sheikh Muqbil yuko hai, lakini yuko mbali, mathalan yuko Misri. Lakini hadithi ile naweza nikaipata hapa kutoka kwa Sheikh Anis.
Lakini hadithi ile naweza nikaipata hapa kutoka kwa Sheikh Anis.
Ikiwa mimi nitaipokea kwa Sheikh Anis itakuwa na silsila ya watu watano.
Ikiwa mimi nitaipokea kwa Sheikh Anis ya watu watano,
Itakuwa na silsila ya watu watano.
kwa silsila ya watu watano.
Kwa ulama hadithi anadhak walikuwa wanakimbia kwenda zao Misri kwenda kuipokea mubasharatan kwa nani?
Kwa ulama anadhak walikuwa wanakimbia kwenda zao Misri kwa nani?
Kwa Sheikh Abdurrahman Al-Adani. Hadha yusamma madha?
Madha ulu isnad.
Ulu al-isnad. Kwa fihi ashiya kathira au aghrad kathira, kuna malengo mengi sana ya kufanya rihla fi talab al-ilm, minha ulu madha?
Kwa fihi kathira au aghrad kathira, kuna malengo mengi sana ya kufanya talab al-ilm, minha ulu madha ulu isnad.
Ulu al-isnad. Qala man lam yarhal fi talab al-ilm lilbahth an ash-shuyukh, kwa sababu ya kuwatafuta mashekhe, wasiyaha fi al-akhdh anhum, na kufanya utalii na kuhangaika katika kusoma kwa hao mashekhe, fayabudu, inakuwa ni mbali zaidi, taahuluhu liyurhala ilayhi, inakuwa ni mbaya sana kusoma au watu kuwa ni mtu stahiki.
Qala man lam yarhal talab al-ilm lilbahth an shuyukh, sababu ya kuwatafuta mashekhe wasiyaha anhum, na kufanya utalii na kuhangaika kwa hao mashekhe, fayabudu, mbali zaidi, taahuluhu yurhala ilayhi, mbaya sana kusoma au watu kuwa ni yabudu taahuluhu, kwa mbali zaidi kwa ahal yurhala ilayhi, watu waende kwake.
Fayabudu taahuluhu, inakuwa ni mbali zaidi kuwa mtu ni ahal, liyurhala ilayhi, watu wamuhamie waende kwake. Limadha?
Limadha?
Qala lianna haulai alulama alladhina madha waqtu fi ta'allumihim, kwa sababu wale ahlul ilm ambao umepita wakati mwingi katika kusoma kwao, wa taalimihim, na kuwasomesha watu, watalaqi anhum, na kuchukua kwao kutoka watu, kuchukua kwao ilmu, ladaihim min at-tahrirati wad-dabt, wao wana miongoni mwa mambo ya mahara na kudhibiti ilmu, wanukat al-ilmiya, na faida za kiilmu.
Qala lianna haulai ulama alladhina madha waqtu taallumihim, sababu wale ahlul ilm ambao mwingi katika kusoma kwao, wataalimihim, kusomesha watu, watalaqi anhum, na kuchukua kwao kutoka watu kwao ilmu, ladaihim min at-tahrirati wad-dhabt, wao wana mambo ya mahara ilmu wanukat al-ilmiya, faida za kiilmu, nukat nukta, nukat jamu ya nukta, والمراد بالنكتة sio nukta, nukta murad بالنكتة الفائدة المستخرجة
An-nukat nukta, nukat jamu ya nukta, والمراد بالنكتة سيو نقطة، نكتة مراد بالنكتة هي الفائدة المستخرجة من قوة الفكرة. النكتة هي الفائدة المستخرجة من قوة الفكرة.
نكتة فائدة مستخرجة قوة الفكرة.
كذلك هؤلاء علماء wana النكات العلمية، wana nukta za kiilmu, والتجارب, na wana majaribio mbalimbali, tajarub, wana majaribio mbalimbali, ma ya'uzzu alwuqufu alayhi, yale ambayo yashuqu alwuqufu alayhi, ni shida kuyafikia hayo mambo, ala nadhairihi fi butuni al-asfar, katika mfano wake, yani huwezi kuyafikia faida walizonazo mashekhe kwa mujibu wa fi butuni al-asfar, katika ndani ya vitabu.
علماء العلمية wana nukta za kiilmu, tajarub na wana majaribio mbalimbali, tajarub ma yauzu alayhi, yale ambayo alayhi shida kufikia hayo mambo ala nadhairihi asfar, mfano wake huwezi kufikia faida walizonazo mashekhe kwa mujibu wa asfar katika ukiamua usome mwenyewe basi kufanya rihla kwa mashekhe, basi yale walionayo maulama tahrirat, fawaid na nukat.
Yani ukiamua usome mwenyewe pasi na kufanya rihla kwa mashekhe, basi ni shida kuyapata yale walionayo maulama katika tahrirat, katika fawaid, katika nukat. Na sisi tumeshatanguliza kusoma kwamba
Kusoma kwamba
talibul ilm kwanza anachukua kutoka kwa mashekhe, wayukawinu bidhalika nafsa wayumakkinuha fi talab, na anamaikanisha nafsi yake katika kusoma, thumma yadkhulu fil kutub.
talibul ilm kwanza anachukua kutoka kwa mashekhe, yukawinu bidhalika nafsa talab, na anamaikanisha nafsi yake katika kusoma, thumma yadkhulu fil kutub.
Jitahadhari mwanafunzi, usije ukaingia katika vile, wala usishangaa, usighurike ukimwona mwenzako
Tahadhari mwanafunzi ushangaa, usighurike anafunua
anafunua Al-Mughni, jamaa anasoma, usiadaike na kitu.
Mughni, usiadaike na kitu.
Ilmu bana iko humu humu katika al-usul thalatha, qawaid al-arba, mule ndio kuna ilmu.
Ilmu bwana iko humu katika thalatha mule ndio kuna ilmu.
Tatizo tu unasoma kwa nani na unasoma vipi, lakini chukua wa atqini dhalik, fanya itkani vizuri, thumma tantaqil, Kisha utahamia katika hivyo vitabu vikubwa, taakhudhu minhu alfawaid wa watujarridu fiha alulum.
Tatizo tu unasoma kwa nani na unasoma vipi, ni dhalik, thumma tantaqil,
Kwa hivyo anasema kwamba ahlul ilm wana tahrirat, wana fawaid ambazo wewe talibul ilm ukiamua kuzisoma mwenyewe katika vitabu utapata shida sana. Inatakiwa uwe na subra sana, mfano aliokuwa nayo Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, kiasi kwamba wanaomzika wanasema wakati tunamkosha tuliona alama ya makovu katika makalio yake, kwa sababu tuli aljulus, kwa muda mwingi ambao alikuwa anakaa, anaingia saa 11 asubuhi maktabatu Dhahiria pale Dimishq, anatoka saa 11 jioni. Sidhani kwamba ni jambo ambalo kwa watu kama sisi tunaweza kulifanya. Pamoja na yote hayo, lakini lau kwamba unayachukua ilmu kutoka kwa maulama unaweza kupata njia ambayo ni ashal zaidi, njia ambayo ni ashal zaidi. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabati ajma'in. Fa nasallallahu al-afiyata wassalam.